Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mtandaoni. Ni kwamba Mwijaku bwana, kama kawaida amemchamba Diamond Platnumz kuhusiana na kauli ambayo alikuwa ameitoa. Nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kuhusiana na kauli ya Diamond Platnumz akiwa na wasii wa Tanzania au vijana hususan waache lawama, waache kulalamika kila siku. Wanachotakiwa kukifanya ni kwamba wafanye kazi, kwani wasipofanya kazi bwana, kila mtu atamuona mbaya. Kwa hiyo Diamond ametrend sana kwa hiyo kauli ambayo ameizungumza, lakini pia vile vile at the same time ni kitu ambacho kimewaacha watu wengi sana hoi, lakini kila mtu amekuja kutoa maoni yake. Sasa moja kati ya wadau ambao wametoa maoni hayo ni Mwijaku kutokana na kauli ile ya Diamond Platnumz.
Zake.
Zake. Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Niekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku sio tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Mimi si pesa za bure, Marioo pesa za bure, Yusuf pesa za bure, Dingo za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanyeje?
Asiyefanya kazi asile. Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwekea mtu mbaya. Utamwekea.
Yeah, so hii nadhani kila mtu anafahamu kwamba ni kauli maarufu kabisa ya Diamond Platnumz ambayo aliitoa siku kadhaa hapo zilizopita. Sasa basi ni kwamba Mwijaku amekuja kuzungumza jambo hapa na yeye pia amekuja kuweka maoni yake kufuatia kauli hiyo ya Diamond Platnumz ambayo ameizungumza, ambapo na yeye pia Mwijaku ameonyesha wazi kabisa dhahiri shahiri kwamba amekwazika na kauli ambayo Diamond ameitoa. So bila kupoteza time, nataka umsikilize hapa Mwijaku alichokuja kukizungumza kuhusiana na kile ambacho mzee Platnumz amekisema kuhusiana na vijana kwamba wanatakiwa wajitume, wafanye kazi na waache malalamiko.
Leo hapa Mbeya nimebahatika kukutana na Mwambino. Hapa Mbeya nimekutana na Mwambino, nikamwambia Mwambino, kama hujafuta kauli yako ulioitoa juzi kwenye gari mpaka ukatumia lugha mbaya, nikaambia nakupa mwisho Jumamosi. Mpaka Jumamosi kama hujazungumza au hujafuta kauli ya maneno yako uliyotoa ukatumia neno moja la tusi, basi mimi saa 4 Jumamosi nami nitazungumza juu ya riski zako. Mwambino, sirudi tena. Nakupa muda kabla Jumamosi saa 4 asubuhi hujafuta kauli yako na hujaomba radhi wa Tanzania juu ya kauli yako ya kuambia watu wafanye, watafute riziki, wafanye kazi, lakini ukatumia lugha ya tusi. Kama hujafuta kauli yako saa 4 asubuhi Jumamosi, nitawaita waandishi wa habari nami nitazungumza juu yako. Kwa nini uliongea ile kauli? Kuna kitu umekificha nyuma, najua. Kwa nini ulitoa ile kauli? Najua nini unachokipitia, najua nini umefanyiwa. Mwisho Jumamosi saa 4, ikifika saa 4 kamili nitaita waandishi wa habari, nitazungumza nao mbivu na mbichi. Ukimwaga mboga na mwaga ugali, ukimwaga ugali na mwaga mboga, ukimwaga mboga na mwaga ugali. Hala!
Yeah, so hayo ni maneno ambayo Mwijaku ameyazungumza kufuatia kwa ile kauli ambayo Diamond ameisema. Sasa basi hapa wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna mtu anasema kwamba bwana, tunaomkubali kichwa mviringo tafadhali, lakini hapa kwa sababu alafu Mwijaku ukivaaga jezi ya Simba unakuaga una akili sana. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo kutokana na kwamba wakati Mwijaku anazungumza hayo maneno ni kwamba alikuwa amevaa jezi ya Simba. Lakini ukiachana na hilo mdau mwingine huyu hapa amekuja kusema kwamba bwana, jezi ya Simba imeheshimiwa kwa watu wote, hupaswi kumwongelea yule mke wa P Diddy ukiwa umevaa hiyo jezi, hiyo jezi ni almasi. Alafu akamalizia kwa kusema hala.
Haya, mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana hala baba wa wanachuo, kwa anasema kwamba bwana naombeni support. Okay, kuna mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana ushazungumza eti najua nini kabisa amefanyiwa hala. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana wanakuharibu sana mzee, wanakusifia ujinga unaofanya, utabaki kuwa chawa siku zote, shauri yako. Mimi nakwambia badilika, kuna watu wanakuangalia wanataka kukuweka sehemu, lakini wanakuogopa kwa akili yako ilivyo. Haya, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana wewe una shida gani na mali ya watu? Hata ukituambia inatusaidia nini? Wewe kichwa mviringo, punguza pang'ang'a na akili zako ndogo. Sisi utuambie nini, bado tuna mkubali Mondi. So hayo ni maoni ya wadau mbalimbali baada ya Mwijaku kuzungumza hicho alichokizungumza kama ulivyosikia. Lakini pia vile vile kikubwa zaidi bwana ni kwamba peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa ye mwenyewe ameanza kwanza Mwijaku kujiposti, alafu akaandika hapa chini kwenye caption kwamba bwana tukutane Mbeya, nimetoa masaa 24 kwa Mwambino. Ameandika hivyo Mwijaku. Peji nyingine hii hapa amekuja ameandika kwamba Mwijaku kampa Diamond siku 3 waombe msamaha.
Long ride ahead, need to leave in no time.
Yani hapa bwana kuna mdau hapa ameweka mawazo yake wazi kwamba Mwijaku amempa Diamond siku 3 aombe radhi. Alafu hapa katika caption akaandika kwamba bwana Mwijaku anampa Diamond Platnumz siku 3 aombe msamaha juu ya kauli yake kuambia watu kwamba wafanye kazi na kutumia matusi.
How I do, we are gonna run.
Mwijaku amesikika akisema kwamba bwana, nimekutana na Mwambino hapa Mbeya, nikamwambia kama hujafuta kauli yako ulioitamka juzi kwenye gari mpaka ukatumia matusi hadi siku ya Jumamosi, na mimi pia nitaongea siri zote kuhusiana na mali zako. Lakini pia vile vile nakupa siku 3 utoke hadharani uombe radhi na ufute kauli yako, la sivyo Jumamosi naongea na waandishi wa habari kukuhusu wewe. Mambo hayo. Lakini peji nyingine hii hapa wamekuja na wenyewe pia wameandika kwamba bwana, hii ni moja kati ya video iliyosambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Mwijaku akiwa na Diamond na kupelekea maoni mengi kwenye mitandao. Mwijaku amekuwa akililiwa mara kadhaa kumkosea vikali sana Diamond kupitia mitandao ya kijamii, lakini sasa hivi yuko naye karibu.
Tomorrow, feel adventurous.
Na bwana, mambo ndo hayo. Ukiwa kama mdau, tuweke maoni yako na wewe pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.